Kuelekea mechi ya kesho, dabi ya Yanga na Simba. Kuna vitu ambavyo nilitaka tuvizungumze hususan kwa washabiki wote wa mpira, lakini kwa sababu maalum nazungumza na washabiki wenzangu wa Young Africans. Kuna dhana inaingizwa ingizwa as if sisi tunaenda kwenye ile mechi kupata tu matokeo, yani mechi ishaisha. Mpira hauko hivyo, na huwa sipendi hizo confidence ziingie kwetu, kwa sababu zikiingia kwetu maana yake zinakwenda kuingia kwa wachezaji. Ni muhimu kuwa na confidence, lakini sio over confidence. Confidence inatengeneza mfumo mzuri wa uchezaji. Mkiwa mna confidence mtacheza vizuri zaidi kuliko kama hamna confidence, lakini haipaswi kuwa over confidence. Dabi ya aina yoyote ikiitwa dabi, maana yake ni mechi kubwa ambayo anything can happen. Na football ipo hivi, kuna wakati unaweza ukawa na timu nzuri sana, timu nzuri kweli kweli, lakini kwenye game fulani ukapoteza bahati, ukakosa magoli mengi sana, au kuconsider magoli ya kijinga. Kwenye football hiyo vitu vipo. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye hii mechi tutengeneze confidence katika mioyo yetu, kwa sababu tuna kikosi bora, lakini tusitengeneze overconfidence ya kwamba lazima tupate matokeo. Hivi vitu huwa napenda kuviasa ili kushape mioyo ya washabiki. Mioyo ya washabiki inatakiwa itengenezwe kwamba tunakwenda kwenye mechi kubwa. Mechi inayohusisha Yanga na Simba ni mechi kubwa, haijalishi nani yuko juu kwenye kwa maana ya performance. Kwa hiyo niwaombe washabiki wetu, niwasihi wachezaji wetu, tutengeneze confidence ya kuwawezesha wao kucheza vizuri bila kutengeneza overconfidence ya kwamba tunaenda kucheza kama na timu ya mtaani. Hapana, wapewe heshima yao ndani ya uwanja, tucheze kwa discipline, tucheze tukijua tunacheza na timu kubwa kama ilivyo sisi. Tucheze tukijua hii mechi inahusisha mioyo ya watu. Kwamba matokeo yatakuwaje hakuna anaweza kujua, hakuna. Kiufundi Simba kwa sasa hivi sio kama Yanga, hiyo ni fact, haihitaji porojo. Lakini kujua matokeo yatakayokuwepo katika mchezo ni kazi ya Mungu, wengine wote ni porojo tu. Na pia niwasisitize sana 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 heshima ya klabu ya Yanga, na hii ni kwa wachezaji, inapaswa ilindwe kwa gharama yoyote. Nafasi ya ubingwa iko wazi, ubingwa, lakini ubingwa una raha gani kama umfungi Simba au wafungi makoro? Yaani unakuwaje bingwa? Bingwa gani? Bingwa raha yake umpasue koro. Kwa waende wakapasulie watu na waingie uwanjani na confidence bila overconfidence. Lakini narudia na kurudia na kurudia, tusitengeneze overconfidence. Mpira wa miguu ni mchezo ambao wakati fulani unatoa maumivu makali pale ambapo usipotarajia. Mwisho, niombe kila la kheri Young Africans. Mungu ibariki sana Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Insha Allah tutapata matokeo mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ubora wa kikosi chetu. Kila la kheri wananchi. Asante. Kuelekea mechi ya kesho, dabi ya Yanga na Simba. Kuna vitu ambavyo nilitaka tuvizungumze hususan kwa washabiki wote wa mpira, lakini kwa sababu maalum nazungumza na washabiki wenzangu wa Young Africans. Kuna dhana inaingizwa ingizwa as if sisi tunaenda kwenye ile mechi kupata tu matokeo, yani mechi ishaisha. Mpira hauko hivyo, na huwa sipendi hizo confidence ziingie kwetu, kwa sababu zikiingia kwetu maana yake zinakwenda kuingia kwa wachezaji. Ni muhimu kuwa na confidence, lakini sio overconfidence. Confidence inatengeneza mfumo mzuri wa uchezaji.
Mkiwa mna confidence mtacheza vizuri zaidi kuliko kama hamna confidence, lakini haipaswi kuwa overconfidence. Dabi ya aina yoyote ikiitwa dabi, maana yake ni mechi kubwa ambayo anything can happen. Na football ipo hivi, kuna wakati unaweza ukawa na timu nzuri sana, timu nzuri kweli kweli, lakini kwenye game fulani ukapoteza bahati, ukakosa magoli mengi sana, au kuconsider magoli ya kijinga. Kwenye football hiyo vitu vipo. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye hii mechi tutengeneze confidence katika mioyo yetu, kwa sababu tuna kikosi bora, lakini tusitengeneze overconfidence ya kwamba lazima tupate matokeo. Hivi vitu huwa napenda kuviasa ili kushape mioyo ya washabiki. Mioyo ya washabiki inatakiwa itengenezwe kwamba tunakwenda kwenye mechi kubwa. Mechi inayohusisha Yanga na Simba ni mechi kubwa. Haijalishi nani yuko juu kwenye kwa maana ya performance. Kwa hiyo niwaombe washabiki wetu, niwasihi wachezaji wetu, tutengeneze confidence ya kuwawezesha wao kucheza vizuri bila kutengeneza overconfidence ya kwamba tunaenda kucheza kama na timu ya mtaani. Hapana. Wapewe heshima yao ndani ya uwanja, tucheze kwa discipline, tucheze tukijua tunacheza na timu kubwa kama ilivyo sisi. Tucheze tukijua hii mechi inahusisha mioyo ya watu. Kwamba matokeo yatakuwaje hakuna anaweza kujua. Hakuna. Kiufundi Simba kwa sasa hivi sio kama Yanga. Hiyo ni fact. Haihitaji porojo. Lakini kujua matokeo yatakayokuwepo katika mchezo ni kazi ya Mungu. Wengine wote ni porojo tu. Na pia niwasisitize sana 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 heshima ya klabu ya Yanga, na hii ni kwa wachezaji, inapaswa ilindwe kwa gharama yoyote. Nafasi ya ubingwa iko wazi, ubingwa. Lakini ubingwa una raha gani kama umfungi Simba au wafungi makolo? Yaani unakuwaje bingwa? Bingwa gani? Bingwa raha yake umpasue kolo. Kwa waende wakapasulie watu na waingie uwanjani na confidence bila overconfidence. Lakini narudia na kurudia na kurudia, tusitengeneze overconfidence. Mpira wa miguu ni mchezo ambao wakati fulani unatoa maumivu makali pale ambapo usipotarajia. Mwisho, niombe kila la kheri Young Africans. Mungu ibariki sana Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Insha Allah tutapata matokeo mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ubora wa kikosi chetu. Kila la kheri wananchi. Asante.